Wasikilizaji wa Red Pro Media, na imani kwamba mmeona video ambayo tumewapostia kuhusiana na yule kijana ambaye ametekwa mateka. Amezungumza vitu vingi kwamba alikuwa ni askari wa Sematama. Kwa hiyo kuna maoni mengi sana ambayo watu wamekuja nayo kwenye mitandao, na ndio tumeona kwamba tujiunge na brother wetu Eric. Eric mzalendo wa nguvu. My brother, mambo vipi?
Hapo hapo nakufuata tano kwa tano, mtangazaji.
Mnaendeleaje kwanza huko?
Tunashukuru sana alhamdulillah kuona tena gisi unaingia hapa kwetu Idaho.
Naam, yes. Sasa maoni yako yako vipi? Maanake na imani kwamba umeona hiyo video. Je, huyu jamaa katwe kichwa?
Ukweli gisi nimeona ule jamaa.
Yes.
Na unajua wanasemaka seme wa ndugu zetu wabembe wasema seme kiri kiri kiobe ase kibani kyako.
Naam.
Ule ni mtu na ambao wanaotupiga vita ni wenzetu Watusi.
Okay.
Sasa na huo kweli tukifata nani sheria za Geneva kuhusu mapigano,
Naam.
mateka wa vita wa watu, hata kuna mikataba mateka wa kivita waki na uwawa. Najua ule jamaa
Yaani mateka wa kivita hawataki kuuawa kabisa.
ndio ule jamaa watamwachilia. Aiza kama ulisikia jinsi waliuliza, kwa nini unachukua silaha unakuwa unapiganisha tena wenzako?
Naam. Kwa nini unapiganisha ndugu zako ndiye, eh?
Unasikia? Ndio manake ule anaweza kabadili msimamo wake muda wowote, na ule jamaa wanaweza kumtumia kwa kimbinu ya kivita. Juu vita ni mbinu, unapozidia mwenzako mbinu utampiga.
Naam.
Mfano kama leo nikupatie mfano wa Marekani. Marekani na kabila zote,
Yes.
manake akitaka kukuvamia hatatumia wale wale wanaongea lugha yako. Manake kwa ule jamaa, kwa kuwa watu wa kule Masisi mawapi ni wale tunakuwa wakamata kama 50% ni Wakongomani, 50% ni Wanyarwanda.
Ndio watu wa Masisi wale?
Yes, watu wa kule Mamasisi, Maruchuru, huwa kweli tunakuwa na mashaka nao. Unasikia? Muda wowote unaweza kabadili.
Naam.
Sasa ule jamaa wazalendo wanaweza kumtumia kama vile nini, wa kusikiliza lugha aiza mipango nini na nini, unasikia?
Yes. Aha.
Najua ule jamaa hawawezi kumuua, watampatia ile chance kama jinsi ulivyosema. Vijana wengi wangali kinajitafuta manke ya makazi, unasikia?
Naam.
Wenda walimtilia dau chini ya pesa, anaona zile pesa hazijipataka, haweza kupata zile pesa, ndio maana akasema tu nyingine.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako unahisi kwamba huyu jamaa atakuwa kwamba alijua kila anachokifanya, sio kwamba eti bana tu.
Ndio, kwa sababu hawezi kufika kule kote, utoke North Kivu mpaka ufike South Kivu, haujui. Na kama alikuwa wa kutoroka angetorokaka mapema, manake alikuwa anajua anachokifanya.
Yes. Na inawezekana kwamba hiyo sio mapigano yake ya kwanza au ya pili.
Sio mapigano yake ya kwanza, kwa sababu ukiangalia mwile njia yote palikuwa maoperation ilikuwa inafanyika. Kama pale Kaziba palikuwa maoperation, kama pale Nyangezi palikuwa maoperation, manake alikuwa anajua.
Yes.
Manake tu tunaweza sema tu ile wanasema Waswahili wanasema seme siku ya mwizi ni siku 40.
Ameongea kwa huruma sana. Ameongea kwa huruma sana.
Ndio, anaona kifo mbele.
Aha.
Kila mtu yeyote anapoona kifo ataongea kwa huruma.
Yes. Kwa hiyo kifo ni habari nyingine.
Pale jamaa alikuwa na pale ni nafsi yake tu, basi alikuwa anaweza tetea nafsi yake.
Lakini unavyoona kulingana na jinsi mambo yanavyoenda, je, ni kwamba tunapata tu taarifa ya wazalendo nini, au upande mwingine ni kwamba tunafichwa, au ikoje hii kitu?
Upande wa wenzetu sana wana strategy. Ndio maana ile siku tuliyoongea nikakwambia wenzetu wanakuwa na mbinu sana, wanatumia mbinu kuizi za kivita vita. Unasikia?
Yes.
Kama gisi uko naona hii misaada uko nasikia wanapatia wazalendo misaada na vita, hawezi kuonesha msaada wa kivita. That is a secret.
Naam.
Tunajua kama hapa Wanyamulenge wako wanachangia ndugu zao, tunavijua, lakini sisi ndio tunatia wazi.
Yes.
Hatutaki kufanya kwenye shida, kwa kuficha. Unasikia? Upande wao ni wasiri, watu sio wasiri.
Naam. Na upande okay, so unaangalia hii vita unaona kweli kwamba hawa jamaa watafanikiwa pamoja na kwamba wana siri zao kitu kama hicho. M23 na Rwanda watafanikiwa katika hili swala huku akiwa pamoja na Joseph Kabila.
So mimi mtangazaji, mimi naweza nikatoa yangu maoni kwa sababu tuliona vingi na tukasikia vingi.
Yes.
Hata makanisani walikuwa wanasema ikifika tariki 23 wa mwezi wa 3 watakuwa washaingia Kinshasa.
Yes.
Unasikia?
Naam.
Lakini ilikwama. Naweza enda kama vile mtumishi wa Mungu, Biblia inasema hivi, aseme alainiwe yule atakayevuka mpaka wa mwenzake.
Naam.
Manake ni na maana hawatafika mbali.
Kabisa ya.
Utaenda kuangalia hapa kesho kesho, tukisema kama vile huu ndugu yetu Nanga anadanganya wengi, na ndio maana anacheza na mamba.
Naam.
Anacheza na mamba. Kabila baba alikuja nao, mwisho walimfanya nini? Walimmaliza.
Yes.
Kwa hiyo Nanga naye serikali yake iko mbele tu, hajaiona.
Amefanya interview leo na akawa amezungumza kwamba wao ndo wanakuja kwa ajili ya kumuokoa Mkongomani. Utawala wa Felix Tshisekedi ni utawala ambao umejaa rushwa, umejaa kila aina ya uovu, ni utawala wa kidikteta. Ndio kwa maana yeye ameona kwamba apigane kwa ajili ya kumkomboa Mkongomani. Kwa nini hamtaki kukombolewa na Corneille Nangaa?
Sisi tunaweza tukasema tumeshakombolewa na damu ya Yesu kwanza,
Oh, okay.
kwa sababu
Yes.
wanaokombolewa wako pale Bukavu. Kwa nini wapige mdomo kila siku wanauawa?
Aha.
Ile sio ukombozi, ndio udikteta ule, kwa sababu watu wanaposema ukweli wanauawa.
Yes.
Unasikia?
Yes.
Angalia, ukiangalia pale Uvira kushuka mpaka Bukavu, mu miaka ile ya zamani, kipindi cha Kabila Joseph iko kwenye madaraka, hakuna mwenye alikuwa anasema vibaya serikali.
Yes.
Ukisema usiku unauawa. Lakini tangu Tshisekedi alikamata madaraka, kila mtu wako mchamba wa machafu wa nini,
Yeah.
wakaanza kumchukua kusema.
Na mimi pia nikiwemo.
Unasikia? Yes. Lakini ndo tunaweza sema utawala wa udikteta ule, Nanga na maslahi yake, kama ukimfuata vizuri. Sasa maslahi yake yatimii, na ndio maana Mkongo hatuyaweza kupata mwana mtu yeyote anayefanya politiki akiwa na maslahi ya Wakongomani.
Yes.
They go to their own benefit.
Yes.
Unasikia, wanaenda na maslahi yao binafsi, wanapokwama wanakimbilia kushika silaha.
Naam.
Ndo hicho.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazidi tu kushangaza sana kwamba bana watu watafikiria kwamba eti bana huyu jamaa amekuja kwa ajili ya kutetea Wakongomani, lakini sivyo.
Sio kabisa. Hata nikupatie mfano mtangazaji,
Sasa iko hivi. Yes, nipatie mfano.
hii rebelio yao ingianzia tuseme kule Makatanga nini, ingipata sapoti nyingi. Unamfuata vizuri,
Naam.
ingipata sapoti nyingi, lakini tunajua adui wako kwenye natokeaka, sharti tu kuwe makini nako.
Yes.
Na hii vita inaenda kutufungua Wakongomani macho, tujue adui ni nani na rafiki ni nani. Maana rafiki anakuja na kicheko na adui anakuja na kicheko, hautajua ni nani rafiki, hautajua ni nani adui. Kwa sasa adui anajitia wazi mwenyewe.
Baadhi ya waongea Kinyarwanda ambao wanaishi Congo wamekuwa wakionyesha kwamba wanasapoti M23 waziwazi kabisa, na kuzungumza kwamba wameteswa vya kutosha, ndio kwa maana wao wanaona kwamba kimbilio lao ni M23. Una mtazamo gani kuhusiana na hii nadharia ambayo imekuwa ikisemwa?
Bro, unajua hata wewe mwenyewe unaishi hapa Ulaya, unapoenda kwa kazi yoyote, Unakutanisha kuna mweusi anatumika pale, sherti tutajisikia kafaraja.
Yes. Yes.
Unanielewa?
Naam.
Hata kama ule mweusi sio wa kabila yako, unapoona ngozi yako utafurahi. Na wao ni vile vile. Sasa ni kitu kinachanganya Wakongo sana. Hao ni watu hawana msimamo, ni watu hawana msimamo.
Okay.
Ni kama kisi hapa Marekani kuna wale wa Spanish wamezaliwa hapa, wanaongea Kispanish, lakini hawezi kutumika kwa interest ya Mexico.
Yes. Yes. Aha.
Kumbe unakubali kuwa Mkongomani, kuwa Mkongomani 100%, isikuwa tu kabisa.
Kabisa. Aha.
Unasikia baba? Ndio maana sisi wote tunajiita wazalendo.
Naam.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema hivi, aseme kipindi Yona alikatala kwenda Ninawi, kilikuwa ni uzalendo.
Yes.
Unasikia baba? Sisi tunapenda wao kusema sisi ni Wakongomani 100% kuliko kutumika upande mmoja wa Rwanda, upande mwingine wa Kongo, hawaeleweki.
Naam. Sasa my brother, wewe unaitwa Eric Mzalendo wa Nguvu. Kwa nini umeamua kujiita Mzalendo wa Nguvu?
Oh, sababu ya uzalendo, aliyezaliwa na Mkongomani wa baba na mama tayari ule ni mzalendo.
Yes.
Unasikia?
Naam.
Mbona wanaita kwenye Kifaransa bale, yani wanaita kwenye Kifaransa nasahau jinsi wanawaita wale watu, manake wale ni wa baba na mama, ce sont des vrais Congolais.
Naam. Okay.
Ni kama hapa Marekani unasikia wanasema the natives, unasikia? Yani wa Marekani wale wenye asilia.
Yes.
Sisi ni wale wenye asilia, kwa sababu mimi niko hapa naishi Marekani. Ukiniambia chochote ile mwingine ya Uvira mimi naijua the A jusqu'à Z. Kwa sababu tulikuwa tunagunduana na Kiswahili. Mtu akikuja Kiswahili, huyu ni mwana beke huyu.
Yes.
Unasikia?
Aha.
Unakuwa unamjua.
Sasa hebu tupatie basi japo hata tuma ujumbe wa mwisho kwa wazalendo ambao wanakusikiliza na unajua saizi wanapambana huko, hebu lolote lile la kuambia.
Mimi kitu kenye nataka nitie tu wazalendo moyo, na sisi huku tuko tunaomba na kusema Mungu awatie nguvu, kwa sababu hawapokei, kwa sababu hawapatii kusema seme ile wanasema ma frais de mission. Ni kama jinsi Mungu alivyotumia wana wa Israeli, nayo ndivyo atawatumia.
Naam.
Unanielewa?
Yes.
Tu tukisema aseme tufate, bafate ile wanategemea mshahara kutoka kwenye government, ile haitaonekana, itakuwa ni kama vile tu tunauzisha mwingine yetu.
Yes.
Mimi kitu nasema ile kujitoa yao, ile ni sacrifice moya nguvu sana.
Kabisa ya.
Usitegemea aseme oh, ya quelque chose itatoka kwa Tshisekedi. Bale wote wenye biko wanakuja Kinshasa, seti tunatuma na rais, ce sont des pantins. Watasubiria, watachoka, lakini wakisema mimi napigana juu ya nchi yangu, na victoria wataipata. Na DCP, mtangazaji, DCP hatutafika mwezi wa 5 mwisho Kamanyola yakamatiwa vizuri.
Yes. Na pamoja na hivyo nimeona kwamba Marekani nayo pia imetoa wito wa kuwataka M23 waweke silaha chini.
Kama Marekani imetoa wito kwa sababu muungano wa M23, AFC na kama watu gani hawaeleweki. Hawaeleweki bro. Unasikia? Ingilikuwa kama wanaeleweka pale Marekani anapenda vitu vya juu ya dili. You know these people.
Yes.
Unasikia? Kwa sababu ajui nitaenda kwa nani kusudi ni collaborate nao. Unasikia? So kama Marekani aliwaambia watie silaha chini kwa sababu hawaeleweki. Na wale wakongomani wanaosapoti M23, watoto wao aidha kizazi chao kitasumbuliwa Mkongo, watawasa no, nyinyi babu yenu alikuwa msaliti.
Naam.
Unasikia?
Yes.
Watu wako wanajengea vizazi vyao vitakuja doa mbaya. Unanisikia?
Kabisa ya.
Wenyewe wataweza sema mimi nafanya this one is for my benefit, but just look the generation.
Hata kama ule Nangaa anatia kizazi chake kwenye trouble, na ukiangalia vizuri baba yake mwenyewe alikuwa shampatia laana bro. Baba akikutamkia bro, hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikiwa kwa sababu Biblia inasema mtoto mwenye akili humpendeza baba yake, lakini mwenye akili mbovu ni mzigo wa mama yake.
Yes. Kabisa ya.
Cela veut dire que ce que Nangaa est en train de faire hakutakuwa kwa baraka. Baba yake mwenyewe aliweza kumnawa.
Wow, nilikuwa sijui hiyo kitu.
Yes,
Da, I say. Ni mambo ni mazito sana. Mimi niseme tu kwa sababu ya muda wetu umetupiga sana. Ni shukuru sana kwa maoni yako, lakini tumekusikia kuhusiana na, kwa hiyo wewe umesisitiza kwamba yule kijana wasimuue, badala yake wamtumie kwa ajili ya mbinu za kivita hivyo hivyo.
ndio, kwa sababu ukipata vizuri walikuwa wanamuoji vitu vingi, walikuwa wanamuoji vitu vingi kama hizi silaha mna ngapi, hizi silaha mna ngapi, kwa sababu they want to take information from him.
Okay. Yes.
So na wanamuuliza hivi, unataka kutumia hii, kwa sababu wanaweza kumtumia. Unasikia bwana mtangazaji, they can use him for the purpose of the war.
Naam. Okay.
Kwa malengo tu ya kivita wanaweza kumtumia, hawezi kumuua yule kijana.
Mimi nikushukuru sana my brother Eric Mzalendo wa Nguvu kwa muda wako mzuri ambao umetupatia.
Nashukuru sana, nashukuru sana mtangazaji. Ipo siku nitawatembelea pale kwenye studio zenu za Red Pro.
Tutashukuru sana kukupata kweli.
Asante sana,
Okay, asante.
asante sana, thank you so much.
Naam. Ni my brother Eric Mzalendo wa Nguvu. Kama vile jinsi unavyosikia na my brother ambao wana hiyo jina ni wengi sana, lakini huyu ni one of them ambaye ameangalia matukio ambayo imemkuta yule kijana wa askari wa Sematama, na ndio vile ambavyo amezungumza. Lakini bado uwanja ni mpana, tunaachia watu wote ambao wana maoni kuhusiana na lolote lile, tukutane kwenye comment, na wale ambao wanaweza pia kupiga simu, piga simu hivi kwamba utoe maoni yako, tunakukaribisha kwa ajili ya kuzungumza. Maanake hii tukio ni la tukio la pili sasa tunaliripotia. Tukio la kwanza lilikuwa ni yule mtoto ambaye alishikwaga na watu walizungumza vitu vingi sana. Nikiangalia kati ya video ambayo imepata comment nyingi sana ilikuwa ni hiyo video ya yule mtoto ambaye alitekwa mateka. Sasa na huyu naye pia, huyu kijana naye pia ametekwa, ambaye amesema kwamba eti ana mke na ana watoto wawili, mmoja wa kiume mwingine wa kike. Kwa hiyo je, bado swali ni lile lile. Tumeshamsikia mtazamo wa brother hapa Eric. So tunataka tusikie mtazamo wa watu wengine pia. Je, wamkate kichwa au wamwachie hivi kwamba aishi au wamtumie? Maana yake ndo brother naye pia Mr. Eric hapa amekuja kuliongezea hili swala kwamba bana wamtumie kwa ajili ya jeshi, kwa ajili ya mbinu za kivita, hivyo hivyo waendelee kumtumia. So ndo bado tunaongeza swali, wamkate kichwa, wamuue au wamtumie? Toa maoni yako na please usisahau kusubscribe Red Pro Media. Asante sana.